Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni yule yule mwalimu wenu Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na maaskofu na wainjilisti. Leo tuko kwenye mfululizo wetu wa kipindi cha sehemu ya pili kwamba je, Qur'ani haiui watu? Huyu Mungu wa kwenye Qur'ani haui watu? Ndio tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo, na kinachonifanya leo niweke hili somo, naomba usikilize kwa makini. Na play hii movie hapa. Nilikuwa naangalia movie, nikakiona hiki kitu. Nikasema hapana, siwezi kukaa kimya. Hivi vitabu ninavyoviona hivi vina siri sana, vina siri sana, havisomi hadharani. Lakini nitakuwa nasoma nikisikia kitu kwa ushahidi. Hichi hapa kisikilize. Halafu kisha kisikiliza, halafu nitatoa ushahidi kwamba inaua. Na wengi wameingia katika Uislamu hawajui Uislamu ni nini. Wengi wameikubali dini ya Kiislamu kwa kusema Yesu hajazaliwa, Yesu hajafa, Yesu hajafufuka, Yesu sio mwana wa Mungu, kwa ajili ya yaani hilo tu ndio linamfanya mtu awe Muislamu. Hilo tu. Sikiza kimbembe hichi. Yaani unamkataa Yesu kwamba sio mwana wa Mungu, unamkataa Yesu sio Mungu wa kweli, unamkataa Yesu hakukufa, unamkataa Yesu hakufufuka, unafuata hiki kifo zaidi. Hebu tusikilize.
Islamic State ni kwamba ni Waislamu hewa. Angalia wanakwenda kumbaka huyo mama huku mtoto wake analia na amepigwa vibaya sana. Huu ni ukatili ambao hauruhusiwi. Alafu wanaua watu ambao ni Waislamu wenzao. Kumuua Muislamu wenzako ni haramu. Mungu amekataa. Hata kama sio Muislamu, hata kama ni Mkristo, kumuua ni haramu. Hata kama hana dini, kumuua hairuhusiwi. Oguz yeye ni intelijensia wa kule Uturuki. Aliona tukio hili lilimkera. Mama aliyekuwa chini tayari.
Nadhani umesikia mwenyewe kwamba Uislamu hauui mtu. Hauui mtu kabisa. Uislamu hauui Mkristo. Uislamu hauruhusiwi kumuua mtu yoyote. Hata kama sio Muislamu hauruhusiwi kumuua. Sasa tuangalie mimi na yeye, je, nani aliyesoma? Maana mimi sio Muislamu, lakini nimesoma hiki kitabu nikagundua anachokisema ni uongo. Ndio kilichonisukuma sasa nikichukua hiki kitabu nianze kutoa hizi aya ili tumwaibishe huyu Ommy D ambaye asiyejua elimu, asiyejua kusoma, ambao wanafundishwa madrasa wanapotoshwa. Tuangalie ukweli. Hichi hapa. Hichi hapa. Nasoma sura ya pili, Sura Bakara. Sura Bakara. Hapa kuna lugha mbili. Hapa kuna lugha mbili, kuna lugha ya Kiarabu, kuna lugha ya Kiswahili. Halafu hichi hapa kina lugha tatu. Hichi hapa kina lugha tatu hichi. Huu msafu mwingine huu una lugha tatu. Huu hapa una Kiingereza, una Kiarabu, una Kiswahili. Kwa hiyo unasoma kwa lugha unayojua wewe unaweza. Hichi hapa kina lugha tatu. Hichi hapa kina lugha mbili, Kiarabu na Kiswahili. Nasoma Sura Bakara, sura ya pili katika msafu. Sura Bakara aya 170. Sura ya pili inaitwa Sura Bakara aya 190. Isikilize ninavyosema sasa. Maana tumesikiliza jamaa anasema Uislamu hauui. Uislamu hauui hata Mkristo. Uislamu hauui hata mtu asiyekuwa Mkristo hauui. Ambaye hata hana dini hauui. Je, ni kweli? Tunasoma sasa. Tuangalie hawa wanaoua na yeye ni nani Muislamu wa kweli. Nitasoma hapa. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Inasema, napiganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni, wala msipindukie mipaka mkawapiga wasiokupigeni, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi warukao mipaka. Mstari wa 91. Na waueni, na waueni, waueni. Na waueni hao wanaokupigeni bure popote mnapo mwakutapo, na muwatoe popote walipokutoeni, kwani kuwaharibu watu ni na dini yao ni kuharibu watu na dini yao ni kubaya zaidi kuliko kuua. Wala msipigane nao karibu na msikiti mtakatifu wa Maka. Wala msipigane katika msikiti, msipigane karibu na Maka kule Saudi Arabia, kwa kule hawaruhusiwi kupigana. Msipigane karibu na msikiti mtakatifu wa Maka mpaka wakupigeni huko. Wakikupigeni huko, basi nanyi piganeni, wapigeni. Na namna hivi ndivyo yalivyo malipo ya makafiri. Namna hivi ndivyo yalivyo malipo ya makafiri. Sasa hapa tukija kuangalia hii sura ya 4, huyu Mungu hasemi watu wauane.
Hii Mungu hasemi kwamba watu wawapige. Yesu alisema kupigie shavu la huku mgeuzee na la huku. Mtu akikunyang'anya shati mwachie na joho lako pia. Maana tukipigana tutauana. Tuje tuangalie sura ya pili hapa. Tuangalie kitabu cha pili hapa, Surati Toba. Surati Toba aya sura ya 9. Surati Toba aya ya 9. Au tuangalie kwanza Surati Toba, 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 Toba. Surati Toba, Surati Toba, sura ya 9, sura ya 9. Surati Toba. Surati Toba, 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 sura ya 9, sura ya 9, sura ya 9. Iko sura ya 10 hapa. Sura ya 9. Sura ya 9 aya ya 5. Surati Toba 9:5. Sura ya 9 aya ya 5. Hii hapa inasema, na ile miezi mitakatifu, Surati Toba aya ya 9 sura ya 5. Sura ya 9 aya ya 5. Na ile miezi mitakatifu itakapokwisha, ile miezi minane mliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wazungukeni na wakilieni katika kila njia. Like, angalieni katika kila njia. Wakitubu na wakashika sala na wakatoa zaka, yani wakatoa sadaka, basi ni ndugu zenu katika Uislamu. Watafuteni washirikina popote walipo, wapigeni, waueni. Huyu haujaruhusu kuua hapa huyu jamani. Wewe uende kwa mchawi muue wakati Mungu yuko upande wako. Sana kushindwa na atakulogaje? Na hapa kwenye washirikina hapa Waislamu wengi ni wachawi. Mimi ni Muha kutoka Kigoma huko. Kwenye kijiji chetu mpaka shehe mmoja nilipotoka Kigoma aliniambia, we kijana unajifanya mhubiri Yesu, tutakuonyesha sisi ni wakina nani, hutoki hapa. Kama ukitoka utaniita mimi mbwa. Haya, leo niko hai mpaka sasa hivi imepita wiki sasa. Hajaniloga, hajafanya chochote kwa sababu Yesu yuko upande wangu. Yesu yupo, nimeokoka. Yesu amenipigania. Na mpaka nikasema Yesu wewe ni Bwana wa Bwana, Yesu wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe. Hebu angalia leo hao mashehe ambao leo ni wachawi, wanapigwa na wakina Kamchape, ni waganga wa kienyeji, asilimia 95 wachawi wa waganga ni Waislamu. Mbona hawajawaua hawa watu ambao ni wachawi, ambao ni waganga? Mbona hawajawaua? Maana uganga ndio uchawi. Mbona hawajawaua? Haya, tukija kwenye sura ya 11 na wasema kama wakitubu na wakasimama katika sala na wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini. Na tunazichambua haya vizuri kwa watu wajuao. Na kama wakivunja viapo vyao baada ya mstari wa 12, baada ya kuahidi kwao, na wakatukana dini yenu, basi waueni. Kwa hiyo mtu akitukana dini ya Uislamu anatakiwa afanyeje? Auliwe. Huu Uislamu huko Afrika tunao. Tumeona hapo Kenya waliingia kwenye Uislamu wanalipuliwa. Tumeona kule Nigeria watu wanapata shida, wanakufa, wanauliwa, eti wale ni magaidi. Mbona wanatumia hizi aya? Wale ni magaidi wapi? Kati ya wale wanaoua watu na huyu nani gaidi? Kwa hiyo hawa wengi wa Tanzania na wengi hawajui msahafu, wameingia kwenye Uislamu bila kujua. Sisi wa Afrika sio wa kuuana. Sisi ni watoto wa baba mmoja, wote tuna rangi nyeusi wote. Hatuuani. Dini ya Mwarabu mwachie Mwarabu. Dini ya mzungu mwachie mzungu. Yesu Kristo anawapenda wale ambao hawana madini. Na ndio maana alisema mtamwabudu Baba katika moyo. Wewe uwe popote, uwe chooni, uwe wapi. Ndio maana mtu hata akidondoka chooni, mimi naenda kumuombea na anapona. Mtu akidondoka bafuni, naenda kuombea kule na kemea yale majini ambayo yako kule na mapepo, anapona. Ndio Ukristo huo, tunasaidiana katika mambo ya kiroho, mambo ya uchawi. Ndio maana katika Waefeso 4:6 6 yule 6 inakwambia kwamba kupigana kwetu sio juu ya mwili na damu, hatupigani kwa ngumi. Kupigana kwetu ni juu ya falme za giza na wafalme wa anga na wachawi na nguvu zote za ule adui. Maana kushindana kwetu sisi sio juu ya mwili, ni damu na nyama. Hatupigani kwa ngumi sisi katika Kristo, tunaomwamini Yesu Kristo.
Sisi tunaojiita Wakristo tunapigana na wachawi, waganga na nguvu za shetani. Haya, anakwambia mstari wa 12 sura Toba sura 12, na kama wakivunja viapo vyao baada ya kuahidi kwao na wakatukana dini yenu, basi waueni na piganeni nao. Piganeni nao. Tunaendelea mstari wa 13. Je, hamtapigana na watu waliovunja ahadi zao na wakafunga nia ya kumfukuza mtume, nao ndio pia waliokuanzeni mara ya kwanza. Je, mnawaogopa? Yaani Mungu huyu anahimiza watu wapigane, eti mnawaogopa? Eh? Basi Mwenyezi Mungu anastahiki zaidi mumuogope ikiwa ninyi mumeamini. Piganeni nao, piganeni nao, piganeni nao. Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa mikono yenu. Kwa hiyo wewe ukimuua mtu, ukimpiga mtu, ndo Mwenyezi Mungu amempiga huyo mtu. Sasa Mungu ana nguvu gani sasa kama anaweza akamtumia mtu akamuue mtu? Kama yeye mtu amemkataa Mungu, amemtukana, kwa nini Mungu asifanye yeye mwenyewe? Kwa sababu yeye ndiye akamuumba. Yaani sasa umtukane Yesu, halafu mimi nije nikupige, nikuue, kwa nini umemtukana Yesu? Sasa kazi ya Yesu ni nini? Eh? Kazi ya Yesu ni nini? Jamani, Yesu anafanya mwenyewe kazi na ukimuomba anakuja, anakusaidia. Yesu haui. Ndio maana Yesu alisema mwana wa Adamu hakuja kuangamiza bali kuokoa. Hakuja kuangamiza bali kuokoa. Haya. Tunaenda kwenye mstari wa 19. 29, 29, 29, sio 19. Hii sura ya Toba sura ya 9 aya ya 29 inasema, piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msafu unasema kwamba wapigane na wale wasiomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huko Omidi amesema wao hawaui. Uislamu hauui. Kwa hiyo ndugu yangu Omidi, nakupa ushauri. Soma, kasoma hizi aya ninazokutajia. Na ukikuta ni kweli kweli imeandika kweli watu ukaue kama unavyosema kwamba Uislamu hauui, utoke kwenye hiyo dini, muamini Yesu Kristo okoke. Na kuomba kama utasikia ujumbe, na huu ujumbe nimeutoa kwa ajili yako wewe uliopotosha kwamba hauui, ambao hujui Uislamu, unaambiwa maneno ya nje huku usome vitabu. Lakini mimi nikutolea hapa kwenye sura ya 9 aya 29 kwamba piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu, piganeni nao wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaamrishi alioamrishwa Mwenyezi Mungu, yaani hawafuati zile sheria Mungu alizozifanya na mtume wake na Muhammadi wake, wala hawaishiki dini ya haki miongoni mwa waliopewa kitabu, yani miongoni waliopewa kitabu wa Kristo na Wayahudi. Mbona kumbe wewe umesema Wakristo hawauliwi? Mbona hapa Biblia inasema, hapa msafu unasema wawaue Wakristo popote walipo, waliopewa kitabu wa Kristo na Wayahudi. Mbona hapa inasema wawaue waliopewa kitabu kabla yenu? Wewe umdii, kasome na uhame, muamini Yesu. Maana hapa msafu unasema wawaue Wakristo waliopewa vitabu na Wayahudi na Wakristo. Mbona wewe umesema hawawaui Wakristo? Hiki ndio kilichonisukuma mimi nichukue vitabu kwenye nilipokuwa nimeviweka kuja kusoma hichi, kwamba piganeni, 29, piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaamrishi aliyowaamrishiwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa waliopewa kitabu. Piganeni nao. Kwa msafu kabisa unaangamia Mungu wa Kiislamu na kabisa anasema piganeni nao Wayahudi na Wakristo, piganeni nao. Kwa hao wanaotoa, wanaojitoa muhanga, wanaoua watu, wanatoa aya hizi. Je, wewe ni nani? Piganeni nao miongoni mwa waliopewa kitabu, nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao hali wametii. Yaani mpaka watii, mpaka watoe pesa, mpaka watoe kodi. Wewe unasema Wakristo hawaruhusi kumuua Mkristo. Mbona aya hii hapa jamaangu? Hii hapa 29. Hii hapa 9:29. Eh? Haya, tunaenda kusoma, niende kumalizia kwenye sura ya 4. Kwenye sura ya 4, sura Nisa, sura Nisa. Sura ya 4 inaitwa sura Nisa. Sura ya 4 aya 9. 4:9. 4:9 inasema hii hapa inasema na wao, inasema aya ya 89 89 89 89 89 89, aya 89 89 89 89.
Surati Nisa 89 inasema wanataka makafiri wa Kiarabu juu ya mngelikufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawasawa, basi msiwafanye wao marafiki kwa kuwapa siri zenu mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, waje wakae Madina pamoja nanyi. Na kama wakikengeuka, basi wakamateni na waueni popote mtakapowapata, kama wanavyo kufanyieni hivyo, wala msifanye rafiki katika wao wala msaidizi. Inasema mwatafute watu wanaomkataa Mwenyezi Mungu wa Kiislamu na muwaue wanaokataa kwenda Maka huko kuwa Waislamu, muwatafute popote muwaue. Sasa wewe umesema haiui, na huku nimetoa aya zote zinasema watu wanaokataa Uislamu wauliwe. Sasa kati ya wale ambao walikuwa wanaua kwa kufuata hizi aya na wewe, nani Muislamu wa kweli ambao anafuata hiki kitabu? Na kuomba uhame ndugu yangu Ommy D, uhame muamini Yesu Kristo upate uzima wa milele. Maana ulichokiongea wewe ukijui, mimi nimekionyesha. Mimi ni shabiki yako, naangalia movie zako, lakini kwa upotoshaji huu jamaa yangu unakosea. Unakosea, hujui. Wewe umeswali, umeenda umesoma madrasa, umesoma juzuyama, umefundishwa lugha ya Kiarabu, ukajiona tayari umeweza. Kumbe hamna kitu, ulichopungukiwa ni hichi. Na itairudia. Na wanataka makafiri wa Kiarabu lao mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawasawa, basi msiwafanye wao marafiki wa kuwapa siri zenu mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, waje wakae Madina pamoja nanyi. Na kama wakikengeuka, basi kama wakamateni na waueni. Wakamateni na waueni. Isi haya. Sasa ukija kuangalia sasa hapa, ukija kuangalia hapa Ommy D mpaka ukisoma 90 inasema tena waueni. Ukija kusoma hapa Ommy D, ndugu yangu umefanyaje? Umeshindwa. Hujui kitabu chako chenyewe hukijui. Kwa hiyo nakuomba, nimekutolea ushahidi kwamba kinaua. Kwa kuwa wewe tayari moyo wako hutaki watu wauane, hutaki dini ya kweli inayoua. Karibu katika Ukristo, karibu katika Yesu Kristo. Yesu anasamehe, Yesu anakusamehe kabisa kabisa kabisa, na atakufutia dhambi zako zote na utakuwa mwana wa Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Uokoke jamaa yangu, soma hivi vitabu. Na ukikuta ni kweli, umwamini Yesu Kristo. Maana husomi. Mimi nimekusomea kabisa na visome hivi vitabu nilivyovitoa. Nimetoa, visome hivi vitabu nilivyovitoa. Na kuomba visome kabisa jamaa yangu. Aya, naendelea. Ile nimesoma sura ya 4, sura ya 4 aya 89 naenda 90 inasema, isipokuwa wale wanaopatana na watu ambao mna ahadi baina yenu na wao, yani wale wanaopatana tu na Waislamu, au wajao kwenu vifua vyao vinao dhiki kupigana nanyi, yani wanaogopa kupigana nanyi au kupigana na watu wao, hao msiwapige, hao msiwapige. Na kama Mwenyezi Mungu angelipenda angelizitia nguvu nyoyo zao juu yenu wakapigana nanyi. Na kama wakijitenga wasipigane nanyi na wakakuleteeni amani, basi Mwenyezi Mungu hakukufanyieni njia juu yenu. Sasa ukija kuangalia hapa, hiki kimejaa mambo ya fujo, kupigana, ugomvi, vita. Lakini katika Yesu Kristo hivi, hebu fikiria, katika Yesu Kristo tungekuwa tunauana leo na Ukristo ndio ulianza. Hivi ingekuwaje? Dunia ingekuwa salama? Au dunia yote hii, dunia yote watu wote wawe Waislamu wote? Kama Waislamu wenyewe tu hapo Iraki, Syria, wapi hawana amani, wanapigana. Zanzibar tu hapo kwetu tunaona watu, yani tabia tu, yani tabia tu, yani tabia tu za kibinadamu, tabia safi ziko huko kwetu, sio huko Zanzibar. Kuna tabia chafu sana ambazo hazielezeki, ambazo ukiziongea huko nakwambia ni uongo, lakini ukienda kule unazikutana nazo. Watu wanafanywa vitu vya ajabu, kwanza watoto wadogo wanafanywa vitu vya ajabu sana. Ayo, ukija kuangalia Mombasa, uje uangalie hapo Kinondoni, hapo Dar es Salaam, uje uangalie huko Bagamoyo, yani watu wanafanywa vitu vya ajabu sana. Watu vitu vya ajabu. Hebu tuishi kama hivyo. Hivi inakuwaje hii dunia? Itakuwa mbovu. Maana wote tutakuwa tunaamini majini.
Yaani majini yatatembea sasa hadharani sasa. Uchawi utaongezeka. Kila kitu kibaya kitakuwa kibaya. Leo tumuue mtu ambaye hataki Uislamu. Hivi kweli wewe ukiniua mimi unapata nini? Na mimi baadaye nahitaji nijitetee kwa mambo naye. Ningetubu nikaacha dhambi nikapata uzima, lakini huyu jamaa aliniua. Tubadilike katika Yesu Kristo, jamaa yangu anatupenda. Omid, badilika, muamini Yesu Kristo kuanzia sasa upate uzima wa milele. Nimekutolea ushahidi kwamba hauui, nimekuonyesha maandiko kwamba inaua. Sasa wewe utachagua njia moja, uhame au baki. Nimetoa sura ya kwanza, Sura Bakara aya 191, kuanzia aya 190, kuanzia 90 mpaka 91. Nimetoa Sura Bakara 191 ukianzia 90 mpaka 91. Nikatoa Sura Nisa sura ya 4 aya 89 mpaka 90, nikatoa mpaka 91, Nisa mpaka 91, unasoma 89 mpaka 91. Alafu nikatoa Sura Bakara nani Sura Toba sura ya 9 kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 29. Zote zinasema waueni wasiomwamini Mungu na Muhammadi wake, waueni wale wanaokataa Uislamu, waue wale ambao hawataki dini ya Kiislamu. Nimetoa ushahidi. Wewe umesema hauui. Sasa ndugu yangu, huko madrasa mnafundishwa nini huko? Maana mimi nimesema mnafundishwa surati Juzu ya ambayo sio msahafu, ni sura tu za lugha ya Kiarabu na jinsi ya kusali, jinsi ya kutamka shahada, shahadu la ilaha illallah, kusoma Allahu akbar, Allahu akbar, kusoma sura 110 sura Al-Fatiha, kusoma sura 114 kwamba Mungu hajazaa, hajazaliwa wala hakuna anayefanana naye. Hivyo tu unafundishwa, unajazwa hapa. Baada ya hivyo vyote hujui. Kwa hiyo unabaki unaongea, unashuhudia uongo. Huu ni uongo huu. Omid, huu ni uongo. Na uiangalie hii video mpaka mwisho, alafu nitafute. Unitafute, unitafute. Unitafute. Sawa eh? Unitafute, na kama una swali nakupa namba yangu. Nakupa namba yangu 0784 22 82 88. Uliza swali lolote nikujibu. Omid, kwa sababu umeongea uongo mpaka umenikera. Unatofasiri movie ambazo unawapamba watu uongo. Endelea kufuatilia channel yangu Acha Biblia Iseme TV, subscribe, like, comment, share. Hivi vitabu hatupendi kuvitumia kwa sababu sio vya kwetu, lakini tukiangalia movie kama hivyo vitu vinaongea uongo tunaamua kurekebisha. Mimi nimerekebisha tu kilichoongelewa hapa. Maana wengine hawana moyo. Wengine sio wanadamu. Yaani wako kama vile hawajazaliwa leba. Kwa sababu hawana roho ya utu. Kumwaga damu kama wanachinja ng'ombe wao ni kawaida. Hiyo sio roho ya mwanadamu, hiyo ni roho ya kuzimu. Ukimwaga damu ya mwanadamu, hiyo roho ulionayo sio roho ya mwanadamu anayetembea, anayeongea, anayefundishwa shule, anayehudumia watu, anayepambana kutafuta pesa kwa ajili ya majukumu ya familia, anayemwaga damu yoyote duniani ya mwanadamu mwenzake, huyo ana roho ya shetani, ana roho ya kuzimu, na huyo sio Mungu wa kweli anayemwaga damu. Hatuuani. Wewe usipomwamini Yesu Kristo, acha Yesu mwenyewe aje hukumu siku ya mwisho. Lakini nikuhubiria habari za Yesu Kristo, kama una shida nikakusaidia ukamwamini Yesu Kristo, karibu utaokoka, karibu utamtukia Yesu Kristo kama mwokozi wako. Lakini anayemwaga damu ya mwanadamu, huyo ana roho ya kuzimu. Kila nafsi itataja mwenyewe matendo aliyoyatenda. Je, uliua mtu? Wauaji hawataurithi uzima milele. Wauaji, ukisoma Biblia, Wakorintho wa kwanza 5:12, Wakorintho wa kwanza 6:9, Timotheo wa kwanza 1:9, Galatia 5:18, Warumi 1 kuanzia ile 16 mpaka mwisho, Ufunuo 22 kuanzia ile mstari wa 10 kuendelea. Wauaji wote hawataurithi uzima wa milele. Asikudanganye mtu. Karibu katika Yesu Kristo, karibu okoke, karibu muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kuombea wewe unayeamini majini, na kuombea wewe unayeamini wachawi na waganga, umwamini Yesu Kristo ambaye sio mganga, ambaye sio uchawi, ambaye sio majini, ili uheshimike katika jamii. Wengi tupo hatujui maandiko, tunalishwa vitu na watu afu tunaenda kuvisambaza. Wenyewe wamekatwa wanasubiri mishahara. Tusiwe kama hao. Asanteni.